Kile ambacho tumekuwa tukisikia cha malalamiko, naweza kusema kilio cha miaka mingi cha vyama vya siasa hasa vya upinzani pamoja na wadau wa demokrasia kwenye changamoto ambazo zinatokana na wanazitaja kutokana na mifumo ya uchaguzi jinsi ulivyokaa. Swali langu mimi kwako Mzee Wasira ni kwamba ukijaribu kuiangalia safari ya demokrasia ya nchi yetu na kile ambacho kimekuwa kikitajwa kama changamoto ya mifumo ya uchaguzi ni zaidi ya miaka miwili mitatu ya uongozi huu tu wa awamu ya sita. Manake tunakwenda nyuma, tunaweza kwenda mbali tunavyotaka, lakini mimi natamani tu hoja yetu tuiokote kuanzia hapa awamu ya tano kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, manake ndio uchaguzi mkuu wa mwisho tuliofanya. Tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, palitajwa kuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilitokea, palitajwa kuwa na rafu nyingi sana ambazo zilifanywa mpaka wapinzani wengi wakatupwa nje katika mazingira na ambayo wadau wengi wa siasa wanasema hapakuwa na fairness.
Kwanza mimi sitaki kuingia katika mjadala wa mwaka 20 na wa uchaguzi mmoja. Sasa historia yetu haiwezi kuamriwa na uchaguzi mmoja.
Lakini Mzee Wasira, huo ndio uchaguzi wa mwisho mkuu kabla ya uchaguzi wa mwaka huu wa 2025.
Uwe wa mwisho au wa kwanza is not an issue. Issue ni kwamba mfumo, unazungumza mfumo, si ndio? Huzungumzi vitendo vya siku fulani, unazungumza mfumo. Kama unazungumza mfumo, tume ya uchaguzi kabla ya hii ambayo inaitwa Independent Electoral Commission, kabla ya hii mwaka 2015, mfumo ule ambao wanasema ndio mbaya kuliko yote ndio uliingiza Chadema, uliipa Chadema wabunge 70 bungeni mwaka 2015, na ndio wanasema mfumo the West. Sasa hawa wanaolalamikia mfumo hawataki kuzungumza 2015, maana ile hoja yao itakuwa diluted. Mfumo ule ule uliwaingiza wabunge wa kuchaguliwa 40 na ukawapa viti maalum 30. Kwa mara ya kwanza chama cha upinzani kilikuwa na wabunge 70 bungeni.
Kwa mara ya kwanza.
Ndio maana huko nyuma walikuwa wanakuja wanakuwa wachache wachache wachache, lakini mwaka 2015 kutokana na kukua kwa vyama vile wakapata wabunge 70, ukichanganya na wabunge wa CUF na wabunge wa vyama vingine waliokuwa mle pamoja na kina Zitto Kabwe, unaona kwa kweli kulikuwa na wabunge wengi waliingizwa kwa kutumia mfumo wa tume ya uchaguzi ya wakati huu. Sasa ukija hivi karibuni wanalalamika sana juu ya mwaka 2000. Mimi sikuwa 2020.
2020.
Sasa mimi sikuwepo, mimi nilikuwa mpiga kura wa kawaida. Siwezi kusimama hapa nikasema ulikuwa fair au free au nini. Lakini kama problem ilikuwa ni hiyo, sasa tumereform.